Na mko tayari kwa kujifunza. Na imani mmekuwa na siku njema. Naomba niwakaribishe tena kwenye session ya leo. Leo tunasaidiana jinsi gani tunaweza tuka influence watu wakatupenda, wakawa tayari kutusikiliza. Wale ambao mnatafuta waume, mnatafuta wadada wa kuoa, mnatafuta watu wa kuwajoin kwenye biashara, inakuwa ni rahisi sana ukiweza kujua ni jinsi gani unaweza kuwa influence watu. Tulio wengi tuna struggle katika hiyo area. Muda mwingi tunapenda kukutana na watu, tunaanza kuwaeleza tunachofanya bila hata kujua wao wako katika situation ipi, na nadhani ndo challenge inakuwepo hapo. Wengine mnawavizia watu wakienda chooni, mnawafuata huko chooni, si nimwambieje, si nifungue one to one presenter. Kwa tunakuwa tunavamia vamia watu tu fulani hivi, mwisho wa siku tunajikuta tuko wenyewe tu na mambo yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo nimeandaa hii session iweze kukusaidia wewe ambaye unanisikiliza. Ni jinsi gani unaweza ukawa kama sumaku, ukawa magnet wa kuweza kuattract watu kwako. Watu wengi wako very shy, especially wale wako blood group A huwa wako very shy sana ku initiate conversation na mtu, na wana panic tu, hata kama mnaongea naye wanakuwa na panic, ana wasiwasi, itakuwaje, atanifanyaje? Kwa in nature blood group A wako very much reserved na wako ni ngumu sana wao kuinitiate mazungumzo. Kuna baadhi ya wengine pia ni blood group O negative, pia wana behave sometimes that way, na wengine tu depending na huko alikotoka kwao, probably kila akitaka kuinitiate kitu wanamwambia hey, we nini umekosea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikamuaffect huko alikotoka bila kujali blood group yake ni ya namna gani. Kwa hiyo nitaka hayo mweweze kuyafahamu hayo, na it's not only just talking, unakuwa unazungumza kitu gani na hao watu. Kwa hiyo tunachojaribu kusaidiana hapa ni kwamba tunaposema influence maana yake nini? Influence maana yake sio kumlazimisha mtu atake unachokitaka wewe, au umfanye manipulation, nipe hiki nikupe kile. No, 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 no. It's a very natural process ambayo inatakiwa wewe uelewe kwamba hapa sasa mimi ni binadamu, nazungumza na binadamu mwenzangu, okay? Uhitaji kuforce chochote wala kudanganya, labda nimpe kinywaji kwanza anywe alafu atapenda. You know, it does not work that way. Sasa wengi nadhani tunaichukulia hivyo kwamba nikikupa fabu ukanywa basi have the, yani umenipa ticket ya mimi kuongea na wewe. Hapana, it's a very natural process ambayo unamuinfluence mtu, unampersuade mtu kupenda kukusikiliza, kupenda kitu uko nacho. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwepo hapo katikati vinakuwa involved. The way unavyojichukulia, anavyokuona, unavyoongea, unaongea kwa star, kwa nidhamu, unampa nafasi yeye kukusikiliza, wewe unamsikiliza. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinaingia huko kwenye kuinfluence. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kujua hiyo kwamba ukiweza kumaster hapo, basi you have the power ya kuweza kumfanya huyo mtu awe. Sasa influence inayoizungumza hapa sio ya kumtaka mtu akavute bangi, akauze madawa ya kulevya, akafanye vitu ambavyo havitakiwi kwenye jamii. Influence inayoizungumzia hapa ni ya kumtakia mtu kupata maisha mazuri. That's the influence I'm talking about. Sasa ni jinsi gani wenzangu mimi, whether tuko kwenye biashara au tunataka kuingia kwenye biashara, tufanyeje tuweza kuwafanya watu watupende sisi na kutukusikiliza na sisi tuweze kuwaguide, ili ndio unaweza ukamkuta mtoto mdogo sana anamuongoza ng'ombe ambaye ni mkubwa kweli kweli, kwenda kunywa maji, kumpeleka zizini. Ni kwamba huyu mtoto ameweza kumuinfluence huyu ng'ombe kiasi kwamba the size ya mtoto it does not matter. Kwa hiyo ni vizuri ukajua hayo wewe, ni kitu cha kujifunza, na bahati mbaya tuna kuingia kwenye maisha haya, hivi vitu hatujifunzi, havifundishwi shuleni.
Huko mlikosoma shule hivi vitu havifundishwi, unakutana navyo tu mtaani. Nyie ambao mna mahusiano au huna mahusiano, hamna mtu anakufundisha jinsi gani ya kumpata mtu ambaye ni wa ajenda nyingine kwako wewe. Ni vitu unajifunza. Sasa wengine mnasimuliana the wrong way na kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wana struggle katika hii side hapa. Kwa hiyo nimeona labda niwasaidie to some extent. Baadaye mnaweza kuuliza maswali tukasaidiana hapa na pale, ni jinsi gani we can go further katika hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya wewe unaweza bila hata yeye kujua maskini, ukiweza kumaster ni jinsi gani utamfanya kuamini hicho unachokizungumza. Huhitaji kusema naomba uniamini. The way tu unavyojibeba wewe, ile personality yako, alafu vitu unavyovizungumza ni kwa ajili ya yeye, ni kwa ajili ya wewe. That's another issue again. Kwa hiyo ni vizuri mkayajua hayo, na ukiweza kumaster hapo, unaweza ukauza chochote, yawe ni mavi ya kuku, iwe ni likitimoto, ziwe ni product za Forever, iwe chochote chochote unachoweza, huyo mtu anaweza akataka kusikiliza na akataka kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo kama umekuwa una struggle katika hii area, you better find a way ya kufanya watu wavutike kwako. Sasa nikuulize wewe hapo, wewe unanisikiliza hapo, una watu probably tayari uko nao kwenye biashara, uliwapataje? Ndo zile gari za kizamani za kutumia gia, unasikia kudu, yaani unalazimisha lazimisha fulani hivi, au unafanyaje? Watu wanavutika kwako naturally au inakuwaje? Wewe ndo unaomba namba zao za simu au wao ndo wanaomba? Think about that. Je, unapokuwa uko mahala, either ni kwenye session, ni kikao kinafanyika, ni presentation, je, utakapoanza kuzungumza watu wanakuzunguka? Wanapenda kuwa na wewe? Think about that. Au wanakukimbia unabaki mwenyewe? Think about that. Kwa ni vizuri ni vitu ambavyo inabidi tujifunze ili tujue how to go about. Sasa naomba ujiulize wewe huyo, naomba ujiulize wewe hapo, unajua ni jinsi gani ya kuwa influence watu wakupende, whether ni mahusiano, whether ni biashara. Are you familiar with that? Au una struggle tu, una struggle kila siku kila siku kila siku? Na watu wengi sana wana struggle hapo, wengi. Kwa hiyo wewe sio peke yako, ni watu wengi wana struggle. It's not just yourself. Kwa hiyo niko hapa kujaribu kusaidia uweze kujua mawili matatu ambayo you can use, labda ukaboresha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri wewe unanisikiliza hapa, wale ambao mnajua behavior za blood group za watu, inaweza ikakusaidia ikawa ni rahisi sana. Mimi nikikaa na wewe dakika 5 tu zinanitosha kuweza kuguess your blood group na kuweza kujua personality yako wewe. Sasa nikishajua personality yako, it becomes easier. Sababu kuna watu hawataki kuulizwa ulizwa maswali kama uko polisi. Kuna watu wanaongea sana, blood group B wanaongea sana sana. Sasa ni kama unampigia sijui nani gitaa anacheza sawa sawa, au yule Makamba alikuwa anasema upero umepata mkunaji. So ukikutana blood group B wanapenda kuongea. So you need to understand hivi vitu vyote hivi ili iwe ni rahisi jinsi ya kuconnect na watu vizuri. Ukishindwa kumaster hapo, wenzangu mimi, uta struggle sana. Sasa dunia hii utafanya kitu gani? Kwa sababu mahusiano ni ya watu wawili. Ni jinsi gani sasa unaweza ukawa na watu wanakutafuta badala wewe kuwatafuta? How can you position yourself? Think about that. Kwenye kuvua samaki watu wanaweka chambo. Sawa, wale wanaotumia ndoana wanaweka chambo, samaki anavutika. Sasa wewe chambo chako ni kipi? What's your catch? Kumfanya mtu aje kwako, atake kukusikiliza and then maybe baadaye aweze kuwa part ya wewe. Kwa hiyo hii influence hii ni kitu ambacho ni vizuri wote tukaweza kumaster. Kama unataka uishi maisha yako yawe sawa sawa, sababu hamna kitu utafanya duniani ambacho hakihusiani na watu. You are going to meet with people somewhere. Sasa what do you do kufanya hawa watu wawe na wewe, alafu baadaye uweze kuwa kiongozi mzuri, whether biashara, kwenye familia na vitu vingine vyote. Sasa ni sifa zipi za hawa watu ambao they are good influencer? Maybe tuanzie hapo probably. Sasa nitashare na ninyi sifa kadhaa hapa, probably unazo, na kama huna basi uzitafute ili uweze kumaster.
Watu ambao wako influential always wanajua wanachokitaka, wako well disciplined na hawajifanyii tu kwa kujifanyia vitu, wanaviplan in advance. Vitu vingi tu they plan what they want to do, kwamba naenda hapa, naenda kuzungumza moja mbili tatu. Kama hivi nimekuja kuzungumza na ninyi hapa, nimejiandaa, sizungumzi from nowhere kwamba naanza saa 1, tumeanza saa 1, tunamaliza saa ngapi. Kwa hiyo always they know what they want, hawa watu ambao wako influencer. Kwa sababu nini? Kuna watu wananisikiliza hapa na kuna watu tangu miaka si mingapi wanakuja kusikiliza vipindi ninavyofanya. Sasa ni kwa sababu gani wanakuja? Wanajua wao kwamba nawa influence kwa kitu gani. Kwa hiyo watu wanapenda kuwa na mtu ambaye anajitambua, anajua ni kwa nini anafanya. Kwa hiyo wewe huyu unanisikiliza, kama unataka influence watu, je, hichi unachokifanya uko consistent nacho au leo unafanya kesho unaacha? Una sababu ya kukifanya? Sasa tulio wengi nadhani we are just there, we are not that much intentional. Kwa unajikuta ni sawa na wadada, mkaka anakuja kukuapproach alafu hayuko serious, mnasemaga hivi, wewe uko serious kweli? Are you serious? You know what? Sasa mtu ambaye yuko serious unakunja ndita hapa, niko serious, unafanyaje? Na mtu ambaye yuko intentional unaweza ukaona tu, kwa sababu anawai ndio inamuendesha. Kwa hiyo walio wengi that's how they are. Sasa wewe nikuulize hapa, hicho unachokifanya na unataka kuwa influence watu au organize are you yourself? Twende kwenye page yako Instagram. Leo kuna unauza dagaa, kesho kutwa kuna Forever, kuna products za Forever ziko pale, mara kuna mahala sijui kuna harusi, mara kuna nani. Sasa kwa nini unachanganya changanya page yako na mambo ya personal, mambo ya biashara? Kama ni biashara, let it be biashara, iwe more professional. Kama unataka kuattract watu ambao wanaendana na wewe. Sasa leo unaweka vichekesho vya kina Zembwela, sio akina si Doti, akina nani. Kesho kutwa unaweka si vitu gani, unajikuta you are very much unorganized. Sasa how can you influence people aina hiyo? Na hawa influence inayoizungumza hapa, sizungumzi wale watu wa social media. Kuna watu wanajiita influencer kwenye social media. Hawa watu wanamfollow, ukiwauliza kwa nini wanamfollow hata hawana sababu. Do you understand? Mimi sizungumzii katika hiyo side ya influence kwenye social media. Mimi nazungumzia we as a leader uwa influence watu ambao kweli you can stay with them. Jesus Christ alikuwa ni influencer, ali-influence watu wale 12, alafu leo ana wafuasi rukuku. Mtume Muhammad the same thing. Kwa hiyo nazungumzia katika hiyo caliber, sio watu tu wameona sio mtu ana shape nzuri, sio anakata viuno, sio anafanyaje, wana follow. Sizungumzi katika hiyo side. Kwa hiyo ni vizuri mkatofautisha hapa, maana wengi tuna struggle kutaka kwenda kwenye social media. Hey, leo ameniona niko Kilimanjaro hoteli, leo sio niko wapi nakula. Oh, no, no, no. Watafute watu wa hivyo, ni wangapi wana follow na ni wangapi anao kwenye biashara. Kwa hiyo ni vizuri kama uko well, unataka kuwa influencer, lazima uwe intentional, uwe organized na vitu vyako, the way unavyojibeba, unavyovaa, all kind of things. Watu wanaangalia vitu vingi sana. Sasa wengi mna underestimate hivyo vitu, mna underestimate hivyo vitu sana sana, mavazi yenu, your personality in general, the way you speak to people. Unapozungumza nao unasikiliza kwanza wanavyozungumza, au unazungumza zungumza tu, unajiona you are above of everything yourself. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kujua haya, kwa sababu usipokuwa vile ndo wale leo uko chama tawala, kesho kutwa uko upinzani, kesho kutwa uko unauza dagaa za Kigoma, unauza ubuyu, mara unauza matimaka, yani too much unorganized. Hamna mtu atakuja awe part ya wewe. Kwa hiyo you better understand kwamba kama hivi unachokifanya, be intentional. Amua kwamba nimeamua kufocus kwenye hii kitu hapa, no matter what. Sasa ndivyo tulivyo. Ask yourself, ndivyo tulivyo? Hiyo ni challenge na kurushia hiyo challenge. Ndivyo ulivyo, uko very intentional kwamba umeamua kama ni biashara ya Forever umeamua kuifanya, ndio biashara una focus nayo. Wakikuona huko barabarani unafanana hiyo Forever. Think about that.
Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani tukikumbushana hapa maybe it can help you. Kwa sababu kuna vitu vinatokea hapo hapo katikati kwenye maisha always, hamna maisha ambayo yako straightforward. Sasa vitu vinavyotokea vinakudisappoint. Kwa mfano, haya tunaenda kumaliza mwezi wa 9, si ndio? Ulipanga 1 2 3, sasa inafika tarehe 30 bado una struggle, unafanyaje? Una remain calm au unaanza kuhaha? Unaanza kuwatafuta watu, jamani, le. Unasema na uongo huko ndani, unasema na uongo huko ndani. It does not work that way. Sasa unaweza okay, mwezi umeisha, kuna mwezi mwingine unakuja, there is always tomorrow. Unaweza ukabakia kwenye chat hiyo hiyo, ukabehave vile vile bila kupanic, bila nini. Sasa ni vitu ambavyo natakiwa upate hayo majibu. Mimi am not here to give you answers. Sawa eh? Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu wewe, watu wote ambao wako intentional na wanataka kuinfluence wenzao wako very much well organized. Wana plan vitu in advance. They plan things in advance. Sasa wewe ambayo uko disorganized utapata tabu sana. Sio rahisi uje upate watu wa kufollow. Sio rahisi. Kuna juzi hapa kuna mtu kwenye hizi session tunafanya hapa kaniambia, bwana, mimi mpaka mwakani na mimi nitaanza kufanya, nitakuwa na nini? Nitakuwa na site yangu huko YouTube, nitakuwa nafanyaje? Sasa hivi najifua. Akawa ananiambia hivyo, anajifua na kufuatilia sana, nimefuatilia sana nani zako kule YouTube, wapi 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 wapi. Sasa unaona anajiandaa kwa ajili ya kutaka kufanya. So he's intentional huyo mtu. Kwa mwisho wa siku anaweza akaja akawa influential na akaanza kupata watu ambao wanamfollow bila shida yoyote. Kwa ni vizuri tukawa katika hiyo situation. Kitu cha pili ambacho ni tabia za watu ambao wako influential, mbali na kuwa intentional, ambayo nimezungumza ni kuweza kuorganize yourself, lakini pia they know how to connect with other people. Nadhani hapa ndo tunapata tabu. Mwingine anakwambia naomba uwe rafiki yangu, naomba si vitu gani, yaani kavu kavu tu from nowhere. Urafiki unaombwa eti. Urafiki unaombwa? No, it does not work that. Kwa ni vizuri wewe ambao unataka kuwa influential, iwe ni rahisi kupata watu wa aina zote, awe ni mahusiano, iwe ni biashara, whatever you wanna do, au hata kama ni uchawi unataka kufanya, lazima ujifunze jinsi ya kuconnect na wenzako. Nilizungumza habari za blood group, zina play part kubwa sana. You better know your blood group, ujue strengths zako na ujue weakness zako. Hiyo itaweza kukusaidia kujua huyu niongee naye namna gani. Sasa bahati mbaya, wengi tunapoconnect na watu tunajiona sisi tuko juu sana, tunajua Kiingereza, sisi tumekaa Marekani, sisi tunatengeneza pesa sana, sisi tunafanyaje? Watu wana hizo fulani hivi. Ukifanya vile itakupa tabu, hutaweza kuconnect na watu sana. Jifunze wale wanaofanya upelelezi wanapataje habari? Si wanajishusha. Unamkuta kijiweni anazungumza kama wa kijiweni, akienda wapi anazungumza kama wa kule. That's how it is. Unafanana kama kinyonga anachofanya. Kinyonga akienda mahali anabadilisha rangi, si ndio? Anakuwa kijani, anakuwa wanjano. You need to do the same ili uweze kupata information unazozitaka, ili uweze kuzungumza vizuri na wewe. Ni sawa mtu anakuambia hey, what's up man, lazima na wewe utaweka kwenye tuni ya juu, halafu nakwambia habari ya leo, no, anasema ni nzuri, unaendelea, inaenda kwa jinsi ambavyo mtu alivyo. Kwa hiyo uwe tayari hapo. Lakini kingine of course ambacho ni sifa mojawapo pia ya watu ambao wako influential ni watu ngangari. Ije mvua ije jua, wako wanang'ang'ania wanachokifanya. Wengi wetu sisi tuko kama ice cream. Jua likiwaka tu au barafu, jua likiwaka tu tunayeyuka pap. Sasa despite of the challenge, no matter what, hawa watu wako consistent na biashara zao wanazozifanya, hakati tamaa kwa aina yoyote, no matter what. Kuna baadhi ya watu hapa wameacha biashara mwezi uliopita, kisa ameshindwa si kufanya moja mbili tatu, anaacha. Ikifika miaka 5 nikiwa bado niko hapa naacha. So what? Kwa hiyo challenges zitakuja. Mtu ambaye ni influential yuko anaendelea kufanya anachokifanya.
Swala tu ni kwamba hiyo sababu iliyomfanya atake kufanya anachokifanya bado ipo. Kwa hiyo usipoweza kuwa resilient kwenye kitu unachokifanya, leo unadagaa, kesho uko Forever, kesho kutwa si uko kampuni gani, kampuni gani, nani atakufollow? Hebu niambie, who gonna follow you? Hebu niambie tu. Yani where you have a lot of unfinished, unaanza kumaliza, unaanza kumaliza, atakufollow nani? How can you influence people? Na watu wanakuangalia, wanakuangalia, whatever you are doing, people are just looking at you. Sasa upo unaendelea kufanya au unafanyaje? Kwa hiyo akina sisi wengine ambao tuli go through a lot of issues na haziishi bado, zinakuja hiki kinakuja kile. Mimi nilivyokuwa na share story yangu nilivyoanza kufanya Forever, naenda sijui napanda mabasi, nafanyaje, tunakamatwa na polisi, kampuni haijasajiliwa bado nikaendelea. Kuna watu tu hiyo story inawafanya wapende kwa sababu wanajiona kwamba kumbe na mimi naweza. Probably that's where they are. So in doing so it becomes easier. Ndio maana ni muhimu sana kuwa mnajifunza kushare story zenu. Kila mtu ana story. So the way you share your story kwa watu vizuri, shida mnawekaga chumvi sana na mnashindwa kueleza ile ma challenge mliokutana nayo. Nyie mnachohangaika nacho, mnataka kuonyesha tumeenda Dubai, mnataka mafanikio. Ukitaka kuconnect na watu vizuri, naomba usieleze mafanikio yako, eleza shida ulizokuwa nazo. Unawaambia niliteseka sana, watoto walifukuzwa shule, mvua ikinyesha nyumba inavuja, si vitu gani vitu gani. Unaeleza sasa. Tena wanaangalia na body language yako. Unapokuwa unazungumza hivyo vitu, wanaangalia na body language yako, wanaangalia sauti yako inavyotoka, wanaisikia, wanajua huyu mtu anazungumza toka rohoni, very emotional, wana connect na wewe kirahisi sana. Sasa watu wengi hiyo hawataki kueleza machungu. Kama ulikuwa unaoga kwenye ndoo, unasema nilikuwa naoga kwenye ndoo. Kuna siku nimekuta maji yangu wamemwaga, kulikuwa na kisadolini tu, nikajipaka nikalala. Mara umeme wakakata, mara gesi hamna, nikawa nakula mlenda, nakula hivi, nakula hivi. Nashukuru Mungu, pamoja na shida zote, Mungu amejibu maombi. Umemaliza side ya mafanikio yako kwamba Mungu kajibu maombi. Sasa kama mimi nilikuwa nashindwa kulipa hiki, nashindwa kile, nashindwa kile, miaka 2, miaka 5 baadaye, that's where I am. Watu watataka hiyo story yako, they want to be part of you. It's very natural. Hivyo vitu hamtaki. Nataka kuonyesha nywele za Brazil, waambie ulikuwa na nywele kipilipili, ulikuwa uweza hata kujua kuvaa viatu. Kuna watu wako Forever wamekuja, walikuwa wakinunua viatu vya kike, vile viatu vile, wanatembea miguu inajigonga kukuku, kama anataka kuanguka fulani hivi. Kuna watu nawajua hivi. Hivyo vitu hawasemi, hawasemi. Wanachotuambia, hey, leo tulikuwa Serena Hotel, leo tulikuwa Magoroto, leo tulikuwa wapi? No, hivyo vitu it does not work. Kwa hiyo ni sawa unaporeboot simu yako, unaporeboot laptop, ifikie mahala unaeleza kwamba pamoja na shida zangu zote still nilimanage, kuna hizi, kuna kile. Watu wanapenda hivyo vitu na watasikiliza, wanapay attention. Hapo ndipo watu wengi wapo kwenye shida hizo. Kwa unapofika hapo ndo unaizungumzia hivyo. Kwa watu wote ambao wana influence wenzao, ukiweza hizi challenge hizi unazisolve bila kupepesa macho. Kuna mtu anaambiwa labda mzazi wake amekufa au sio nani kapata ajali, mtu wake wa karibu, lakini ahachi. Niwahi kuwasimulia hapa, kuna mtu anaitwa Lino Babosa, mama yake mzazi alikufa wakati anafanya presentation, na akapokea hizo taarifa, hakuacha kufanya presentation, aliendelea kufanya presentation. Ilikuwa ni semina sio ya siku mbili, mpaka alivyomaliza jioni ndo akawaambia, jamani, kesho sitakuwa na ninyi, kwa sababu akawaeleza kwamba tangu asubuhi nimepata taarifa mama yangu mzazi kafa, sikutaka kuacha ninyi kwa sababu huyu mama mzazi ameweza kusababu miaka yote kwa sababu ya ninyi. Hii biashara whatever I was earning nilikuwa napata kutokana na ninyi. Mama yangu kafa ndio, lakini nikasema sio vizuri nikawaacha ninyi. Nikasema tumalizane kwanza alafu ndo niondoke. Watu wote wa sympathize naye wakampenda sana sana. Si kama mnaelewa hapo. Kwa hiyo naomba sana, unaweza ukaiga hiyo ndio ikawa modus operandi yako kwamba whatever challenge unakuwa nazo basi unazisolve kama mtu mzima as if nothing happens. Sasa mlio wengi wa dada mna tabia ya kupeleka habari zote, fiwa, umefanywa hivi, unaanza kulialia na nini, kufanya vile itakuwa shida sana.
Watu wanapenda mtu wa hivyo ambaye kwamba pamoja na matatizo yake yote lakini bado yupo very calm na anaendelea. Una biashara unajenga sasa, inaweza kuwa watu wote wameshaacha biashara ulioanza nao, you start afresh again. Unajenga timu inakufa, you start afresh again. Ukifanya vile, kuna watu unawa influence, watataka kuwa sawa na wewe. Sasa hivyo vitu mmeacha. Nyie mnapenda tu picha before after before after. Maisha haya operate hivyo. Maisha haya operate hivyo. Kingine pia, sifa za hawa watu, sifa ya mwisho ya hawa watu ambao ni influencers, wanasoma sana, wanasoma vitabu saa zote, wanajifunza, elimu haina mwisho. Sasa mwenzangu, wewe unasoma vitabu, unaenda YouTube kutafuta video ukasikiliza sikiliza. Sasa how can you influence people? Maana content unakuwa huna. Kwa hiyo ukizungumza unazungumza vitu vya kawaida kawaida tu vidogo vidogo vyepesi vya magazeti, madrama na nini. Hamna mtu ataweza kumuinfluence. Hamna mtu. Na watu walio wengi wawe ni wadada, wanapenda mtu anayejiamini, mtu ambaye yuko knowledgeable, anajua vitu vingi chungu nzima. That's the kind of person people want. Sasa kama usome vitabu, kwa hawa watu ambao wana influence wenzao kirahisi, wanatafuta maarifa sana. Vitu vinabadilika sana. Wale ambao mimi walinisikiliza miaka hiyo na leo ni vitu vili tofauti. Kila siku najifunza, kila tukikutana na share hiki na share kile. I'm learning every day. Kwa hiyo kama unataka kuinfluence watu, you better capture hiyo hiyo ni habit yako ya kujifunza. Sasa ninyi kila siku one to one, one to one. Mliambiwa kwamba sio ukitaka nini, tengeneza contact book. Nenda kachukue contact Mlimani City. Unaenda Mlimani City. Sasa watu wako kwenye social media, people they are everywhere. People they are everywhere. Hiyo njia haifanyi kazi tena, ni ya kishamba kwanza. Kwa sasa hivi ni ya kishamba. People they are everywhere, everywhere. Sasa unaongea nao nini? Unanijua mimi, mimi namjua nani? Through mimi utapata yule yule yule. Very simple. Kwa hiyo ni swala la wewe kutafakari uone ni kitu gani hasa. Sasa kama ujifunzi, utakosa cha kusema kwa watu. Utakuwa unayarudia yale yale. Hey, Forever ni kiboko. Hey, si vitu gani vitu gani, the same thing over and over again. Sasa wewe umekuwa ni robot, umekuwa kasuku, na ndo insanity hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa very much flexible. Hebu fikiria wakati COVID inakuja hapa. Si walifunga funga wakasema hamna mikutano, hamna nini. What do you do? Mimi nilienda Sierra Leone kule kulikuwa na Ebola, walizuia hamna kufanya mikutano. Alafu unafanyaje? You find a way out. Sisi ni binadamu, huwezi kumfungia binadamu mahala. Hata ukimfungia atatafuta njia jinsi ya kukejeli aweze kutoroka na vitu kama hivyo. So you need to be very flexible kwenye approach zako. Sasa kuna vitu vingi vinatokea mbele ya safari. So if you want to be really an influencer person, kuna kitabu unaweza ukaenda ukakitafuta mkisome. Kama huna basi utanitafuta huko kwa wakati wako. Nina soft copy naweza nikakurushia kama unapenda kusoma soft copy. Vinginevyo unaweza ukaenda kukinunua, vinapatikana huko mtaani huko. Ukienda Shoppers Plaza nadhani unaweza kupata. Kule mjini kuna maduka ya vitabu vingi, you can go and read this book. Hiki kitabu miaka 936 kilikuwa ni bestseller kule Marekani na kilisomwa na watu takriban si milioni 5 within a year. Miaka 936 ni cha siku nyingi, na mpaka leo she is the best seller. Mpaka leo bado ni best seller, over 75 years in print. Hebu niambie, kitabu kinakuwa printed zaidi ya miaka 75, umri wako hata hujafika huko. Kasome ujue jinsi gani ya kuwin friends na kuinfluence watu. Tuko pamoja hapo? Sasa sio tu marafiki na mtu mwingine yoyote. Kwa kajifunze huko, ukitafute ili uweze kupata maarifa. Sasa nikuulize wewe, kwa knowledge uko nayo, wewe ni influencer, una influence watu au you are just there, watu wanakukimbia? Eh? Watu wanakukimbia, si ndio? Unakuwa kama maiti fulani, maiti wakishazika watu wanaondoka wanarudi makwao. Sasa that's how people are treating you. Au watu wanavutika kwako. Naomba nikuulize hayo maswali uyajibu mwenyewe. Unawaheshimu watu kama binadamu wenzako au unaangalia hey, huyu garasa hey, si mnaona hata kwenye biashara kuna watu wasioleta CC mnawadharau, hey, huyu garasa Anashindwa hata kufanya minimum orders, bla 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 bla, lugha za ajabu ajabu fulani za kejeli. Sasa unajua si watu wote walizaliwa asubuhi, si watu wote walizaliwa usiku. Wengine chupa ilichelewa kupasuka, wengine ikapasuka sio wakameza maji ya uchungu. You know, there are so many things in between people they are going through. Kwa ni vizuri wewe kila mtu ukajaribu kumfahamu alivyo, alafu ukaenda naye kwa kadri jinsi alivyo. Sasa hizo skills unazo, that's why we are struggling, na ndio maana tunafundishana hapa. Sasa nikuulize wewe, ulipokuwa mtoto mdogo, nani alikuwa na kuinfluence? Ulivyokuwa huko sekondari, primary, alikuwa na kuinfluence nani? Na hao waliokuwa na kuinfluence walikuwa wanafanya vitu gani? Na walijua kwamba wanakuinfluence wewe? Uliwahi kuwarudia ukawaambia, bwana, thank you so much, wewe teacher nani, nimependa sana bla bla, na wao wakasemaje? Sasa kama walikuwa wanakuinfluence au walimu wako, si mtu gani mtu gani, je, hizo tabia ambazo walikuwa nazo wao wewe umeziadapt, unazo? Mtu yoyote unayemwadmire wewe, awe si huyo Alphonse Chilato, si nani nani, whatever, hizo tabia zao wewe unazo? Think about that. So unasema mtu fulani unamfuatilia Kardashian, si unazo tabia za Kardashian? Think about that. Naomba hayo maswali ujiulize na uyajibu mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sasa, kwa vile tunafundishana hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo labda ukiweza kuwa navyo itaweza ikakusaidia ukapiga hatua moja mbili tatu. Mbali na hizo tabia nne ambazo nimezitaja, ambao kwamba you have to be organized, uwe intentional wewe mwenyewe, uweze kuconnect na watu, uwe ni avid learner, unajifunza faster sana. Tuko pamoja hapo bila kukata tamaa. Kwa kitu kingine ambacho maybe you can do ni kuwa msikilizaji mtu anapokuwa anazungumza. Na hii nadhani ndo tunapata shida pia hapa. Naposema uwe msikilizaji mtu anapozungumza, unaangalia vitu vingine vingi. Kuna baadhi ya vitu watu hawavizungumzi. Tunaelewana? Mtu anakusimulia story, kuna baadhi ya mahala, kuna baadhi ya maneno hasemi. Angalia body language yake. Alafu jaribu kupick up hizo part ambazo ameziskip. Ujaribu kuunga kwenye story upate picha halisi. Mara nyingi watu huwa hawasemi vitu vyote ambavyo wako navyo, mara nyingi, kwa sababu either they are very emotional, au bado hajakuamini na nini. Kwa hiyo ni vizuri wewe mbali na kusikiliza, unaangalia body language ya mtu. Ukiangalia body language ya mtu na maneno gani yana skip, atakapokuwa amemaliza unaweza ukarudia ukasema, nimekuelewa sana Jen, ulimaanisha, unarudia tena kusema ili kuonyesha kwamba mko kwenye same page. Wanaume mnaonisikiliza hapa, wadada wanavyo communicate na sisi ni vitu viwili tofauti. Mara nyingi wanaume huwa hatuelewi wadada wanamaanisha nini. Sisi tunaondoka kabisa na interpretation tofauti. Sasa kujiondoka katika hiyo situation, muulize hayo uliyoyasema unamaanisha nije na ice cream leo, nije na chocolate, nipitie sokoni. Uliza upate clarification. Sometimes wadada wanashare na sisi story zao zile, hawataki chochote from us, wanataka tu sympathize na situation yao, hawataki tuwape solution. Sasa wewe unadhani anataka solution, you see now, ndio shida hiyo. Ndio maana wanaume wengi hawa wanaofumaniwa, sijui ana mahusiano mengine mahala, akikutwa anachofanya anaenda kununua iPhone. Kwa hiyo huyu mdada aliyemkuta mwenzie huko anamletea iPhone. Sasa swala sio kwamba anadhani kwamba kwa kosa langu nilofanya ni kununue na iPhone, ni kununue na kiwanja, ni kununue na kitu gani. Wadada wataki hivyo vitu. Anachotaka tunataka ukubali umekosa na aione kabisa kwamba you are a genuine person. Lakini wanaume wanaona sababu nimeshakununulia iPhone, nimekununulia gari, kwa hiyo tatizo limeisha, kwamba nimeshasamehewa. It does not work that way. Kwa wanaume mnaonisikiliza hapa na wadada mnaonisikiliza, wanaume tunamaanisha kingine, wadada mnamaanisha kingine. Kwa hiyo unaposikiliza, naomba usikilize na huo ufahamu kwako. Usisikilize tu for the case of kusikiliza. Kitu kingine pia naomba sana wewe ujifunze jinsi ya kuwa confident na situation yanayotokea. Kuna sehemu utaenda, huyo uliyetaka kukutana naye hatatokea. What do you do?
Ulienda na projector na laptop yako, unataka kufanya presentation and then umeme ukakatika, presentation haifunguki. What do you do? Ulidhani umeenda na product, unafika pale product hazipo au wamekuibia, una cancel presentation, una cancel appointment, what do you do? Tunaelewana hapa? Kwa hiyo ulipanga kusema moja mbili tatu, from nowhere wanageuza, wanapindua meza, wanasema hatutakupa nusu saa, tunakupa dakika 10 tu. Utafanyaje? Unaanza kupanic. Think about that. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na confidence wewe mwenyewe, ukawa na confidence hasa, ukazungumza tu yale machache, unasoma alama za nyakati. Hawa humu ndani wamejaa ni wanaume watupu, mimi ni mwanamke hapa, what can I talk? Kitu gani nizungumze kinaendana na wao? Kwa dakika 5, dakika 10. Inabidi uwe very much flexible. Haya, unakuta ni wadada watupu. Mimi nimewahi kwenda kwa Ngara kule, nilikuta kulikuwa na masista 300, masista wa Katoliki 300. Mwanaume peke yangu niko nafanya session na masista wale. Nitawaeleza habari za nguvu za kiume wale masista? Hebu niambie. Kwa hiyo inabidi nieleze vitu vinavyoendana na wao. Siwezi kuzungumza habari za nguvu za kiume kwa masista wale. Kwa imani zao wao hawaolewi, hawafanyi hayo mambo. Sasa how flexible you are. Kwa unapokuwa uko confident enough, utatafuta lugha nyingine ya kuzungumza ili waweze kuelewa. Kwa hiyo naomba pia uzingatie hiyo, mbali na kusikiliza, you have to be confident. Sawa, lakini cha tatu pia lazima wewe huyu ujaribu kufit katika viatu vya huyu ambaye unataka kuzungumza naye. Mtu kaja, mmekutana, amekwambia amepata matatizo, ameibiwa simu, ameibiwa jana usiku, kafiwa. Sasa what do you do? Oh, nimeshalipia ukumbi, hey, watu wengine, kwani wewe ndio umemuua? You know, no. Hapana. Find a way out, jinsi gani ya kufit katika situation na huyu mtu. Ungekuwa ndo wewe umefiwa, umeibiwa simu, si umefanyaje, umefanyaje, what do you do? Alitegemea mteja alete hela afanye order. Order haijatokea. What do you do? Kwa hivyo vitu vyote hivi ni vizuri ukafahamu. Maana wengi nadhani huwa mmeshapanga mambo, basi mmeshapanga, mimi ndo upliner wako, mimi ndo husband wako, mimi ndo wife wako. Hivi vitu vinaleta shida sana along the way. Kwa ni vizuri sana sisi wote hapa kama tunataka kuconnect na watu vizuri, tuwa influence waende on our way, you need to fit in their shoes. Kabisa kabisa, uzungumze kama yeye kwamba ndo wewe huyu una hayo matatizo, unayasolve namna gani? Kama kuna sehemu inahitaji kumpa hug, mpe hug. Sisi tunaelewana hapa? Sababu sometimes wanaume of course tuna hii tabia sana, tunapenda yani tukishaamua ya kwetu tumeamua ya kwetu. Wadada hawa they have nothing to do with us. Sasa that's very bad. You need to find a way, you are a human, try to fit into her shoes. Nyie mmeoana huko, si boyfriend girlfriend. Mwenzako anakwambia ana period au hayuko off mood. Wewe unasema tu lazima. Hebu niambie, it does not work that way. You have to accept that. Na uigeuze, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Kingine pia naomba mkumbuke sana. Unajua sio kila kitu unaweza ukasema mahala kikatokea. Huyu mtu ambaye unataka kumwambia anakwambia anaumwa, anakwambia ana mafua. Think about that. Kwa hata kama ni appointment mmepanga, anakwambia ajisikie vizuri, simcancel hiyo appointment, mfanye siku nyingine. Hebu niambie. Yaani hivi vitu au kapata ajali. Sawa, hajaumia sana lakini psychologically yuko affected. Kwa unaweza ukataka umwambie biashara zako si mawa nini ufungue 1 2 1 2 utafail. Timing is everything. Sio, unajua kila kitu kina wakati wake. Sasa huyu mtu kwani ni sawa na ujauzito? Kwani unapatikana tu hivyo hivyo? No, ujauzito una timing pia. It's the same na biashara, the same na mtu kukua party ya wewe, it's the same thing. Mtu alitaka kukupa order amekataa, amebadilisha mawazo and then unafanyaje? Hela za kwako unamtukana. Hey, nyewe wateja wenyewe, mtu mwenyewe kumbe minimum order. Kuna lugha kama hizo watu wanazifanya. Kejeli kejeli fulani hivi. Kwa hiyo unapokuwa umepanga kwenda kuzungumza na mtu, angalia mazingira, mazingira yanaruhusu. Soma body language ya mtu. Soma body language ya mtu. Vinginevyo usimwambie. Sasa mmekaa na mtu anaenda zake chooni huko, wewe uko mezani ndo nasema sasa akija tafungua kitabu nimwambie habari ya Forever. No, come on. No, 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 no. Angalia mood ya mtu. Yuko tayari kukusikiliza?
Na mtu anataka kusikiliza, utaona yuko curious, anataka kuuliza maswali. Sasa mtu amepiga za hivi, eh? Hebu niambie, unazungumza kapiga za hivi au yuko za hivi? Wewe unashusha manondo tu, shusha hapo. No, come on. Kwa hiyo wenzangu mimi tunafeli sana kwenye hichi kipande sana. Timing ni key, is everything. Muda sahihi kitu kitatokea. Muda sio sahihi, keep it for yourself. There is tomorrow. Unatoa vitu kidogo kidogo, hata Mungu anakupa vitu kidogo kidogo. Leo anakupa idea moja, kesho analeta nyingine, kesho kutwa nyingine. Ndivyo na Mungu ana operate. We need to learn from that. Sasa bahati mbaya tulio wengi we don't want to accept that. Tumeshaweka makorokoro yetu, tushapanga hapa, shusha nondo, mmeshakalilishwa. Kisha kutana na prospect, muulize, kaisha kusikia Forever ni kampuni kubwa. Yaani mmekalilishwa fulani hivi, fungua one to one, si unamuona huyu alipata cheki kubwa hapa, huyu, come on. It's madness. Tuache hivyo. You have to assess situation ilivyo. Ukimuona mtu yuko off mood, acha. Maana hakusikilizi na utaona tu yuko busy na simu yake. Wewe unaendelea tu unaanza maneno na kumtukana, labda ameshakula na lunch yako pale, alafu hataki kusikiliza. Na nakupeni mfano tu. Kuna wakati tulialika watu zamani sana tu, si mwaka gani hata sikumbuki. Walikuja watu, tuliandaa chakula, walitoka Kigamboni. Walikuwa wengi tu, wengi. Kwa hiyo tukawatafutia gari ya kukodi kutoka feri mpaka Millennium Towers. Mpaka wanafika Millennium Towers walishachelewa, tumeshafanya BOM imeisha. Wanakuja wakati wa kula. Yaani wameingia mle ndani ndio chakula kinakuwa safe. Jamaa wakala, walipomaliza kula wakaondoka, wanasema wanawahi feri. Hawajasikiliza chochote kuhusu biashara. Tumewalipia usafiri wa kuja na wamekula hao kuku na vitu gani, na wamaliza kula wakaondoka. What do you do? Naweza kwa rudisheni pesa za gari, tumekodi ice, rudisheni hela za kuku, whatever whatever. No, come on. Sio siku zote wewe utapata. Kuna siku utakosa. Kuna mbegu ukipanda si zote zinaota. That's how it works. Kwa hiyo naomba uassess situation, alafu uweze kujua pia kwamba wewe huyu tuna ma negativity, tuna ma positivity. Sisi binadamu, that's how we are. Sasa uelewe kabisa leo hapa niko off mood. Hiyo inatokea kwa kila mtu. Hata Yesu alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. You understand? Alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Eh? Lakini jamaa wakamsulubisha, wakamsulubisha. Kwa hiyo na wewe naomba uwe aware na hivyo vitu vyote hivyo. Anything can happen. Sasa kunapo happen, uko tayari kumanage hizo vitu vyote na kubakia kwenye mstari, au ndo unaanza kuwa hapo? Kwa hiyo naomba no matter what the situation, uwe in control wa situation yako wewe, uelewe unachokifanya. Sasa wengi nadhani tunapokuja na matatizo matatizo fulani hivi tunatoka kwenye reli tunaanza kufanya vitu vingine vya ajabu ajabu fulani hivi. No, umeenda mahala prospect hajatokea, accept it, halafu move on. Na ukitoka pale ukiwa na nia njema, vitu vita open up for you. Sisi tunaelewana hapa, vitu vita open up for you. Niwahi kushare na story yenu hapo. Kuna wakati nilikuwa natafuta CC za kufanyaje nimalizie assistant manager, tafuta oda huko hamna, oda huko hamna, mwezi unaenda kufungwa na mimi nishapanga kwamba lazima nimalize assistant manager wangu. What do you do? Mnamtafuta upline hajibu chochote. What do you do? Sasa unabidi tutulie. Kwa hiyo hasira zangu zile nikaziweka pembeni, nikatulia kwanza. Nikatafuta juisi, nikanywa juisi hapo kwanza, akili ilivyotulia nikapata pa kutokea, nikapata CC 20 within half an hour. Within half an hour nikapata CC 20. Sasa ningeweza kuweka kumkasirikia upline wangu, si nani nani, nani aliniambia ataleta wote hajaleta, halafu you miss everything. Lakini ukitulia utaona mwanga at the end of the tunnel. Inapokuwa ni giza sana ndo unaona nyota. Do you understand? So no matter what the situation kinakutokea, naomba utulie, utulie, utulie. Kitu kingine, mnapokuwa mnaongea na hawa watu, naomba angalia alama za nyakati. Huyu mtu ananisikiliza au yuko busy na simu yake? Huyu mtu analia. Kuna wengine wanalia. Wadada mna tabia ya kulia, okay? Sasa anapolia usiendelee tena kureprep hapo, inabidi uache. Kama ni hug umpe hug, usiseme chochote, yeye ndo aseme. Kianza kusema unamliza tena zaidi. Kuna vitu vingi vinatokea, so ni vizuri ukajua hizo hidden issues za hawa watu. Sometimes watu hawakimaanishi wanachokisema. Kwa lazima usome alama za nyakati. Sasa wengi unajua tu hapa kula kichwa, kula kichwa, kula kichwa. Wewe umekuwa mchawi kwamba unakula kichwa na nini? No, come on. Kwa ni vizuri sana mkayajua haya. It's not just a matter of reason. Angalia kwa nini anayasema haya anayoyasema. Kuna kitu gani ambacho unaona hakijasemwa hapa? Hivi vitu vyote vinakuwepo. You guys, ni vitu vya kujifunza. Soma, soma ili uweze kujua kinachotokea. Huyu unaongea naye amepiga za hivi. Mtu anapopiga za hivi maana yake nini? Kwamba kakunja ameshika hivi maana yake nini? Si anataka kufight. Ukiwa kwenye ndege wanasema in case hamna hewa unapiga za hivi, si ndio? Mtu akitaka kupigana anapiga za hivi. Sasa unaongea na mtu yuko hivi. Mnafanya mikutano kwenye hizo training zenu, watu wako hivi. Hawasikilizi chochote. Mtu anatakiwa ajiachie. Nitakuwa mtu ajiachie. Sasa unafanyaje? Sasa unakuta mnazungumza tu mnazungumza. Au mtu anatafuna kalamu. Au ameshika za hivi. You need to understand, ujue maana yake, akifanya hivi maana yake nini? Akishika kidevu maana yake nini? Akifanya hivi maana yake nini? Akifanya hivi maana yake nini? Yaani you need to understand all this stuff. Kuna watu wakizungumza anafumba macho yake, hataki macho yake yakutane ya kwako. Kwa nini? Mtu anaposema uongo aweze kukuona machoni. You need to understand all this stuff. Hey, utaanza lini? Utaanza mwezi ujao. Ataanza mwezi ujao kweli? Kwa nini unauliza hayo maswali? Tengeneze mazingira yeye ndo aseme bila kuuliza. Sasa anyway, Mungu atusaidie. Kwa hiyo nitaka tu kukusaidieni hapa katika situation hiyo, na imani mmejifunza funza vitu hapo. Kwa hiyo wewe ni mtu una akili zako timamu. Mungu ametupa mbinu zote za kuweza kujua watu waongo, watu wa kweli na nini. Tumia mbinu zako zote unapokuwa unaongea na mtu kuweza kujua ni kitu gani huyu anakimaanisha ambacho hajakisema. Unaweza ukajua kabisa huyu atafanya, huyu atafanya. You can tell right away. Sasa bahati mbaya ndo hivyo, sisi ziko vichwani, mnajua hiki, mnajua hiki, mnajua kile. Yeah, kwa mimi nilitaka tu kuyaweka hayo na imani nimewasaidia to some extent. Tuna dakika 12 zimebakia hapa. Kwa hiyo naomba kama kuna swali lolote muulize, kama kuna swali lolote you guys you ask, tuweze kusaidiana hapa. Otherwise mimi niwashukuru wale ambao mmekuwepo hapa. Najaribu kuangalia hapa kama kuna chochote mmeuliza. Unaweza ukanyanyua mkono ukazungumza, kama unataka kuzungumza, kama una swali la kuuliza uliza. Otherwise mimi nimalize kipindi, niwaachie hizo dakika 12 mkafanya mnachoweza kukifanya. Nadhani kuna kipindi kingine, si mnaanza saa 2 whatever. Kwa mnakuwa na nafasi hapa. Nasoma message kutoka kwa Winrose hapa, Jeremiah anasema if you understand what is being said here and read the recommended book, we surely win the market. Sawa sawa kabisa. Even if the person won't buy a product or join, will leave a remarkable relationship which might turn into anything productive in the future. Yani hapo umepiga msumari wa mwisho kwenye jeneza. Win. Thank you so much. Yeah, kwa hiyo mimi niwashukuru wote ambao mmeshiriki hapa. I don't have much to share with you guys. Sioni maswali hapa, sioni mkono. Kwa hiyo niwashukuru wale mliohudhuria hapa. Itaenda huko YouTube. Kwa hiyo mtaikuta huko. Kama umechelewa basi kawaida yenu utachelewa, lakini kama unashindwa kuconnect na watu vizuri, unashindwa kuwa influence watu, hii biashara na maisha kwa ujumla yatakushinda, mahusiano yatakushinda, wewe utaachwa sana. Utasema hawa wadada myeyusho wanataka iPhone 14, sio iPhone 15. Hakuna, ni kwamba tu you are not valuable enough kuweza kuwa influence watu wawe part ya wewe. Sisi ni binadamu, we are social animal, tunahitajiana sana. Sasa hamna sumaku kwamba utakaa pale wadada wavutike, wateja wavutike kwako, si wanaume wavutike kwako. No, kuna vitu vingi vinaingia hapo katikati. You need to know those stuff. Mkiweza katafuteni hivyo vitabu mjifunze, na kama sio kitabu, there is a lot of stuff kule YouTube. Ukigoogle tu whatever whatever, utapata vitu unavyovihitaji. Jifunze, it's a very natural process, very natural process. Sisi wengine, mimi unikipeleka mahala, yani kosa tu waniruhusu nizungumze, nikishazungumza tu tayari nimeshawashinda, nishapata watu hapo, nishapata wafuasi. That's how it works. Kwa sababu unapozungumza unazungumza from your heart, uzungumzi tu for the sake of kuzungumza, unazungumza toka rohoni kwako huku ndani. Kuna watu wanaguswa na hicho kitu, wanakuona you are a genuine person.
Watu wa Forever wengi myeyusho, myeyusho, fake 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 fake. Yaani he, wameambiwa eti nini, fake it until you make it. That's rubbish. Alikwambia nani fake it until you make it? Wewe endelea kuwa fake tu uone. Utapata tabu. Hamna mtu anapenda mtu fake. No, be yourself. Unless unataka kunini ku attract magarasa. Ndio wafuasi mko nao huko YouTube, mko eti wapi? Mko nao Instagram, mko nao huko Facebook. What are they doing? Una wafuasi rundo, hamna kinachofanyika. Sio kila mtu unamhitaji. Come on. You need only quality people. Mimi nimekupa mbinu hapa za kuleta quality people. Wewe unasema una mbinu zako za kupata wafuasi. Mimi I wasn't talking about followers. You understand? Nilikuwa nazungumzia kama yule Yesu anatafuta watu 12 tu. Wakristo wako wangapi? That's the kind of people you need to influence in your business. Sasa skill unazitoa wapi? Sasa kama unakutana na magarasa, wewe mwenyewe umekuwa ni garasa, ndio maana unaleta garasa. That's the same thing. That's the reality. Sasa ni maneno machungu hatutaki kusikia. Mimi siko hapa kukubembeleza, kukushikashika. Oh no, come on. Nakupa tu za uso kavukavu. Kama unataka kufanikiwa, you have to change. Kama ubadiliki, utasindikiza wengine. Jana si mlikuwa na success day, mnabebana, mnapelekana huku, mnapelekana huku. Pe, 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 pe. Huko tu mnazunguka tu, mnazunguka tu, mnazunguka tu. Niwahi kuvua dagaa. Dagaa unawasha karabai unapeleka pale, vile vidagaa vinajizungukia hiyo, vinaizunguka hiyo karabai, vinakuja maskini vinavuliwa just like that. Sasa kuna watu wanaifanya biashara ya Forever kwa design hiyo. Zunguka zunguka tu hapo. No, you need to go beyond that. Sasa inabidi ubadilike. Sasa sio kitu rahisi kubadilika. Ujikane, hao ulioyazoea achana nayo. You have people out there wanakusubiri. Watu wa maana wanakusubiri. Just be a quality person and see what's going to happen in your business. Ndio Mungu awasaidie. Kwa hiyo jamani, nimewapa dozi ya kutosha. Niwatakie usiku mwema, Mungu awabariki. I wish you success. Kufanikiwa sio kitu rahisi, asikudanganye mtu. It's not something which is easy. Ingekuwa ni rahisi kila mtu angefanikiwa. Itakuwa discipline ya hali ya juu, very organized. Sasa watu wengi hatupendi, tunataka tu vitu vije, unalamba kama ice cream, endelea kulamba tu. Before you know it, utajikuta wewe ndio unalamba huko. Haya, Mungu awabariki. Mimi nimemaliza ya kwangu. Tuonane tena somewhere on Wednesday. Tutakuwa na session on Wednesday na Sunday tutakuwa na Hesto na vitu kama hivyo. Haya, I'm done speaking and this is the end of the session. Na usiku mwema wote. Niwatakie mafanikio. Wale mnaotaka kubadilika, badilikeni. Wale wenzangu mimi, basi hamnazo, endeleeni kuwa na mnazo, lakini mwisho wa siku utavuna ulichopanda. That's.